Yesu alifufuka, lakini kabla hakufufuka alionja mauti, my friend. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na ni mtume. We nani? Utakufa. Heri kufa kishujaa kuliko kuambiwa unkufa nkipindupindu, unkufa na ukimwi, unkufa na COVID. Kufa kishujaa kwa kusema kweli. Mijikenda ni wakati pia yeye akalie kiti cha ugavana. Joho aliambiwa ni Mgiriama, mamake Mwarabu typical, akapewa kwa sababu kuna rangi ya Uarabu pale ndani. Antoka relay siasa mpigwa na kina Raila na kina nani na kina nani na kina Ruto, manake huyu nani Abdul Swamad, hata Ruto anamsupport, tusidanganyane, anamsupport kwa sababu ajulikana sopsop, huyu hana maneno, hana tabu, huyu akichaguliwa huyu hatasumbua. Abdul Swamad ampata support mbili ya Raila na ya Ruto. Not Ruto, ya nani, samahani, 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 alipata support ya kutoka kwa bosi wetu Uhuru, akapata na Raila, ndo Abdul Swamad akapita, not Ruto. Samahani kabisa, Ruto hakusupport Abdul Swamad, Ruto alisapoti Sarai. Munaona Mwarabu ana nguvu, wanachangiana pesa wale, kwa sababu wana hofu hichi kiti sisi tukikikalia. Nasema wazi, wana hofu sisi tukikalia kile kiti, wana hofu sisi Wamijikenda tukikalia kile kiti. Lakini mimi nataka kuongea bila uoga ya kwamba hichi kiti sisi pia ni Wamiji wa hapa jamani, tuachieni nafasi na sisi muone sisi Wanyika pia tuweza fanya yapi jamani. Halo, mwanisikia? Mwanisikia? Naongea maneno uchungu yaliyo ndani ya moyo wangu na sitaki kufa kabla sijasema. Kiti cha ugavana 2027 ni cha Mmijikenda. Safari ya kesho pangwa leo. Amka twende ni watu walioagana. Nyinyi Wamijikenda nawaambia mwanze kujipanga sahihi. Usichukue kura kwenu Rabai, usichukue kwenu kura Kilifi, usichukue kura Ribe wala Kambe wala wapi. Ikiwa wafanya kazi Mombasa, chukua kura Mombasa. Na nyinyi mulio Rabai, mulio Kilifi, mulio Kambe, mulio Ribe, mulio Kaloleni, mulio nini, Digo, nawaomba njooni muchukue kura Mombasa kwa wingi, tugeuze Mombasa. Atakayeshinda huko Kwale bado ni Mduruma, ni Mdigo. Atakayeshinda Kilifi bado ni huyo huyo. Hapa Mombasa hapa ni lazima harambee tumshinde Japani. Kwa hivyo njooni mchukue kura Mombasa kwa wingi. Vijana, nyinyi ambao mnakuwa mwataka makazi, nyinyi ambao mwataka kuendelea kimaisha, sisi twaishi, twaenda. Twaenda, sisi ndo twaenda, my friend. Nabakisha umri gani mimi? Miaka nilioishi ni mingi kuliko iliyobakia. Mimi naenda. Nyinyi vijana wetu nawaambia chukueni kura Mombasa. Haya maneno nawaambia mtakuja sema nyinyi. Chukueni kura kwa wingi Mombasa na Mmijikenda akalie kiti. Watu na pesa zao na sisi na umaskini wetu. Alhamdulillah, twazaa kama siafu sisi Wamijikenda, tuna watoto, tuna kura, tuna uwezo, lakini ujinga umetafuta bahala yake ikakaa. Sasa nasikia hapa mkikaa vibaya sana, kiti kisipokwenda na Mwarabu chenda na Msomali. Ah, we are done. We are finished. We are finished. Hichi kiti sasa ni cha Mwarabu, alafu sasa kuna na Msomali waja hapo ndani. Wamijikenda, ndugu zangu, mko wapi? Tuliza waume sisi. Mko wapi waume nyinyi? Mko wapi? Mwatudhalilisha. Mwatudhalilisha. Hichi kiti sisi pia twakihitaji. Twatamani sisi wamama Kimijikenda tuone mtoto wetu ankaa pale. Wewe ni deputy tu. Kakangu Kingi alikuwa hawashi hazimi. Dadangu Heze alikuwa hawashi hazimi.
Huyu naye mwingine naye sijui ntoya kana hawashi hazimi. Hayo ndo muyatakayo, hayo ndo muyatakayo. Na mimi nataka kuongea na ndugu zetu, kama kweli mwatupenda Wamijikenda ndugu zetu, manake Waarabu twajua nyinyi wajomba zetu. Najua mlikuja kutoka Omani na wapi, na tuishi vizuri, tuna dada zetu, twapendana hapa, kaka zetu. Lakini kama sisi twawapenda siku zote tuwapa viti, basi hamurudishi mkono na nyinyi. Mwala nyinyi tu mkitushika mkono, hamwachilii mkono na sisi pia tukaonja vikoje. Mwala nyinyi tu. Kikubwa tu ukienda kule chini Kibokoni, ukifika watoto wa Kigiriama ndo osho masufuria, ndo wafuao, ndo kila kitu wao. Mpaka lini? Mpaka lini ndugu zangu? Charo, Wechengo, mamayo, ndo hapa osha sufuria, no tangu asubuhi osha sufuria. Ndo mambo muyatakayo ndugu zangu haya. Haya ndo mambo muyatakayo. Mimi nawaambia, nasema na uchungu na siogopi, nasema na hata nikishikwa nitaenda sema, jamani, hii keki ya ugavana si Wamijikenda pia twaitaka, jamani, tuonje ikoje. Mkalale salama. Lakini nawaambia, harambee, tumshinde huyu mtu. Laleni mkijua kiti cha ugavana sisi 2027, majaliwa ya Mwenyezi Mungu.